Inakuwaje of course kwenye mgodi wa chimbo kiaina ya The Splash ya Ebony FM kama kawiza dawize. Mimi naitwa Chris B na asante sana wewe chagua Ebony FM na kuendelea kuhisi tofauti na Ebony FM. Umetoka kusikiliza track kidosho kutoka kwa Vanillah Music ambayo inakwenda kwa jina la For Me akiwa ameshirikiana na Viede na Barnaba Classic na vitu kama hivyo hapo. Ni ngoma kali by the way. Of course tuna kila sababu ya kumpongeza mkali wao kuitoka Vanillah Music kwa mwendelezo mzuri sana kutoa ngoma kali baada ya ngoma kali nini na kila kitu inakuwa frenga nini na nini na mwendo unakuwa ni mpera mpera nini. Lakini hii ni tafsiri ya mwanetu kabisa Vanillah Music juu ya mwenendo wake kwenye sanaa ya mziki wa kizazi kipya. By the way akigusia pia na track ambayo inaitwa For Me.
Tafsiri yake ni kwamba ni kila siku mziki wa Vanillah unapiga hatua na kukua na kuzidi pia kuaminika na legends ambao nimewakuta kwenye muziki, na inaonyesha ni kwa kiasi gani pia wao wanapenda kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo naona kabisa ni nafasi nyingine ya kuendelea kuaminika na kuendelea kupata fan base ambayo ilikuwa haimfahamu au kumshabikia Vanillah. Kama tunavyojua, Barnaba ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wamekuwepo kwenye huu muziki wa Bongo Flava kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo kwangu ni experience nzuri na naona ni mwenendo mzuri sana katika career yangu.
Yes, I got you Buddha Vanillah Music, umetisha ile kinoma noma. So nini kinakufanya kuendelea kusimamia ama kukazia kwenye utunzi bora wenye full package kama mwanamuziki ambaye bado anajitafuta? Maana wengine wakishatoboa kwenye mziki design wanaweza kujaza maneno kwenye beat mzee. Vanillah Music.
Ni kuendelea kutengeneza product iliyo bora. Najitahidi sana pia kutengeneza nyimbo ambazo naweza nikasema sio Big G, kwa maana ya kwamba sio nyimbo ambayo mtu anaweza akaisikiliza tu alafu ikishaisha vibe yake anaachana na haimpi tena sababu ya kuendelea kusikiliza. Najitahidi kutengeneza mashairi ambayo unaweza ukasikiliza wimbo mwaka huu ukausikiliza mwakani, ukija kuusikiliza tena una feel kwamba kuna kitu kilifanyika, kuna maandishi yalikuwepo katika huu wimbo, kuna utunzi ambao unaishi. Natamani kutengeneza nyimbo ambazo zinaishi zaidi, zinaongea vitu ambavyo vipo na watu wataendelea kuishi navyo. Kuandika wimbo au nyimbo ambazo zitaendelea kusikilizwa zaidi na zaidi. Kikubwa tu ni kwamba mimi nazingatia mziki mzuri kwa sababu naamini katika mziki mzuri unaishi na unaweza kukaa kwa muda mrefu sana.
Oh yeah, imekaa poa. Wewe pamoja na Barnaba Classic of course, wote ni utunzi bora sana, mnasifika hivyo. Wakati wa kuiandaa For Me hususan kwenye production wise, ilikuwaje moment zima Vanillah Music?
Kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba mimi nilirekod nikiwa mwenyewe, nilirekod verse moja na chorus nikiwa mwenyewe, Barnaba hakuwepo. Kwa hiyo nilivyofanya verse na chorus sikuwa pia na idea ya kwamba naenda kutengeneza wimbo ambao nataka nimshirikishe Barnaba, ila tu nilikuwa na hilo wazo kwamba natamani kufanya kazi na msanii fulani na msanii fulani na msanii fulani, lakini mimi huwa natamani pia nipate project ambayo itakuwa ni sahihi, ambayo inaweza ikawa na chemistry nzuri hata kwa huyo msanii ambaye nampelekea huo wimbo kwa lengo la kumshirikisha. Kwa hiyo nilivyofanya verse na chorus nikasikia kabisa na nikaona hii ni sound noma sana kama atakaa Barnaba. Nikaona ni wimbo ambao unamfit Barnaba. Kwa bahati nzuri pia comments nyingi, hata Ali mwenyewe nilivyomwambia akasema ni chaguo sahihi kwa huu wimbo, kwa hii sound na kwa namna ambavyo Barnaba amejiweka katika muziki wake na fanbase yake. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Baada ya mimi kurecord verse moja chorus, nikawa nimemtumia wimbo Barnaba. Nilivyomtumia yeye mwenyewe akaupenda. Ni wimbo favorite sana pia kwa shemeji yangu, I mean mke wake Barnaba, ni wimbo ambao anaupenda sana. Kwa hiyo yeye akaa amerecord kivyake, alivyomaliza akanitumia. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini ni kitu kizuri kwa sababu kila mtu kafanya kivyake, lakini the way ambavyo tumefanya ni kama tulikuwa tuko pamoja. Hiyo ndio maana halisi ya chemistry na kuchagua chaguo sahihi la kumshirikisha msanii.
Asante. Umesomeka vyema. Twenzetu kwenye porojo za kizushi hapa na pale mwanetu. Unayaimba, unayasifu na kuyalilia mapenzi. Uhalisia ukoje kwenye kuyaishi hayo yote mwanetu?
Kuna nyimbo ambazo nimeziimba muda mrefu nilikuwa siziishi, nikaja kuziishi pia, kwamba kile ambacho nilikiandika nikaja kukiishi, na kuna nyimbo ambazo nimeziandika kutokana na vitu ambavyo nimeviishi nyuma. Lakini kuconclude tu ni kwamba kama msanii inatakiwa uangalie sehemu tofauti tofauti ideas. Msanii anapata sehemu tofauti tofauti ideas, iwe kwenye movie, iwe kwenye maisha halisia, labda pengine ameona story sehemu au watu wameona the way ambavyo wanaishi, iwe ni kwenye simulizi. Yani msanii anapata idea sehemu yoyote ile ambayo anaona hiki ni kitu ambacho kinatakiwa kitafsirike kutoka kwenye huku kije kwenye maandishi ambayo ni wimbo. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa najaribu kutafuta tu idea kulingana na vitu ambavyo naona, au sometime unaweza ukawaza ukaimagine, hujaona popote lakini ukaimagine kitu fulani ukapata idea na ukaifanyia kazi. Kwa hiyo ni kwa 50% ni maisha ambayo nayaishi, 50% siyaishi hapo ambayo nimeyaishi 100%, mengine pia sijayaishi 100%. Kwa hiyo ni ideas tu na kuhakikisha kwamba unajaribu kutunga na kuwagusa watu ambao wanaishi pengine 100% katika hicho ambacho unakiandika. Na ndio maana unaweza ukaachia wimbo mtu anasema huu kama umeniimbia mimi. Hiyo ndio maana halisi ya sanaa.
Sawa, umesomeka vizuri kabisa. Hivi ushafikiria kumdeti star mwezio? Maana inaonekana kwamba nyinyi ambao mnasadikika kuwa watunzi bora, imekuwa kitonga sana kuwapata mastaa wa kike ambao wanatamani utunzi wenu bora pia mwanetu.
Kuna nyimbo ambazo nimeziimba. Ku date star au kutokumdate star, mimi kwangu sio kitu ambacho ni priority, kwa sababu mimi naamini mapenzi ni kitu ambacho kinatokea, yani kinatokea tu. Kuna mtu unaweza ukampenda bila sababu na usijue kwa nini unampenda na usijue kwa nini unafurahia ukimuona. Kwa hiyo mapenzi mara nyingi yanakuwaga hayana sababu. Kwa hiyo sijui nikiangukia kwenye mapenzi au kumpenda mtu ambaye ni celebrity au nikampenda mtu ambaye sio celebrity, ni wa kawaida, mimi nitasikiliza vile ambavyo na feel, kwa sababu kwanza hakuna kitu kizuri kama kuwa karibu na mtu ambaye unampenda au kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye unampenda, kwa sababu kwanza unakuwa hauteseki. Unajua kitu kigumu ni kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye wewe humpendi. Anaweza akawa anafanya vitu vingi sana ambavyo ni vizuri, anafanya kwa ajili yako, anakujali, anakukea, lakini tu kwa sababu haumpendi, mara nyingi atakuwa anakukera hata kwa yale mazuri ambayo atakuwa anayafanya. Na hiyo ina maana kuwa na mpenzi ambaye humfurahii au humpendi ni sawa na kujipunguzia siku za kuishi, kwa sababu utakuwa una makasiriko kwa masaa mengi sana kila siku ambavyo mnakuwa wote. Kwa hiyo ni vizuri uwe na mtu ambaye unampenda, kwa sababu anaweza akawa anafanya hata vitu vya kijinga, wewe unafurahi tu, unaona kama ni utani, kama ni nini. Kwa hiyo kwangu mimi napenda sana kufurahi, napenda sana kuwa na amani. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye nitampenda na nitafurahia ukaribu wake, basi mimi nitakuwa kwenye mahusiano naye, na si lazima tu niwe na mahusiano na star. Na si kwamba kwa sababu na utunzi bora ndio utakuwa kwenye mahusiano. Tunaweza tukawa na mahusiano ya kazi tu peke yake, kwamba mimi naandika kama anahitaji na nafanya kazi kwa makubaliano ambayo tutakubaliana, lakini sio lazima tuwe wapenzi.
Hey, sawa sawa. Bwana, hivi karibuni Vanillah Music umejibu kwenye chombo kimoja cha habari kuhusiana na mahusiano na Gigy Money, kwamba ikitokea mkapendana na nini na vitu kama hivyo hapo. Hebu tupe ufafanuzi juu ya kauli yako ile ya kijasiri kabisa kuwa ikitokea unaweza kumdeti kimuonekano, wewe ni mpole sana sana sana, au sio? Utawezana na tabia zake, au ikitokea mwanamke mwenye tabia kama zake utawezana nazo mwanetu Vanillah Music?
Ni kama tu nilivyosema na nilijibu swali kwa sababu niliulizwa kama ikitokea unaweza kumdeti Gigy Money. Nilisema tu kama nitampenda au kama tutapendana, kwa sababu ni yale yale tu, ni mapenzi. Huwezi ukasema leo siwezi kudate na fulani, siwezi kumdate fulani, alafu ukaja kumpenda. Na kama nilivyosema tu, mapenzi yanatokea bila sababu. Kwa hiyo siwezi kuiongelea sana kesho, lakini ikitokea kwamba nimempenda na tumependana, Gigy Money ni mwanamke mzuri, siwezi kusema siwezi kumdate. Ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye anaweza kuishi kama Mwanamke. Kwa hiyo iki happen nimempenda na nafurahi, ninayo furaha kila nikimuona, siwezi kukataa kwa sababu kubishana na mapenzi, yani unampenda mtu fulani alafu haumuonyeshi, unataka uonekane kama haumpendi kwa sababu zinazokufanya pengine ufanye hivyo, unakuwa unajiumiza zaidi yani unakuwa unajiumiza zaidi kuliko kushow kwamba bwana, mimi na enjoy nikiwa na huyu mtu nampenda and sioni shida kuwa naye. Kwa hiyo ikitokea inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa amepanga. Kwa hiyo yeah.
Sawa. Bwana, kila laheri mwanetu, au sio? Bwana, so case, tuko kwenye msimu wa tuzo za muziki Tanzania. Of course wewe pia umeshiriki kwenye track ya B2K Mnyama ambayo ilifanya vizuri sana mwaka 2023 kwa maana ya mwaka jana, ambayo inakwenda kwa jina la Lala. Jana pia B2K nimefanya naye mahojiano na akaendeleza malalamiko yake kile ambacho alikuwa amekiandika kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, kutopewa heshima stahiki kabisa na tuzo za muziki Tanzania TMA na vitu kama hivyo hapo, licha ya kuambiwa submit na vitu kama hivyo hapo. Vipi kwa mtazamo wako mwanetu Vanillah Music?
Kuhusiana na swala la tuzo, mimi nadhani tu kwa sababu ndo ishatokea, wimbo wa Lala haujakuwepo katika ngoma ambazo ni ngoma bora za mwaka. Kama tunavyojua, Lala ulikuwa ni mmoja kati ya wimbo ambao ni mkali sana, ni mmoja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka jana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ni wimbo ambao haujatendewa haki, lakini kwa sababu imeshatokea, hauwezi ukaendelea kulalamika, hauwezi ukaendelea kulaumu. Okay, ni vizuri pia kuongea kwa sababu ukiongea kuna kitu inakuondolea moyoni, unakuwa free. Ni vizuri kaongea kwa sababu kuongea sometimes kuna kufanya uwe free. Kwa hiyo kwangu mimi naweza tu nikamwambia aendelee kupiga kazi, aendelee kufanya kazi kwa sababu ni kitu kizuri pia kuongea alafu ukaachana navyo ukaendelea kufanya kazi, kwa sababu hizi tuzo zipo tu na zitakuwepo mwaka hadi mwaka, kila mwaka zitakuwepo, na nadhani kitu pekee ambacho natakiwa kufanya ni kuwa prove wrong kwamba nilideserve mwaka jana sikuwepo, na mwaka huu nimefanya kazi hizi na hizi. Kwa hiyo nyinyi mtaamua nisiwepo, alafu mtajua mashabiki zangu pia wananisupport kwa kiasi gani. Kwa hiyo ni kufanya tu kazi. Imeshatokea, imetokea, na tunawapongeza pia TMA na Baraza la Sanaa pia, kwa sababu sio kitu kidogo, wanajaribu pia wao kupambana na kutuonyesha kwamba wanathamini kile ambacho kinafanyika, na kwa sababu kinafanyika watu inatakiwa wapewe tuzo, heshima. Pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kwa namna moja au nyingine kuchangia kukuza muziki wetu. Kwa hiyo it's a good thing, na niseme tu ni kwamba kila kitu huwa kina mapungufu na kila kitu huwa kinaboreshwa. Uboreshaji ni kitu ambacho kinafanyika. Naamini tuzo zijazo wataboresha pale ambapo kumekuwa na makosa mengi. Kwa hiyo tuendelee tu kufanya kazi.
Yes bwana, hivi ndivyo ambavyo tumepiga ngenga na gwiji wa mahaba mwanetu kabisa kuitwaga Vanillah Music, ambaye hivi sasa pia anafanya poa ile kinoma noma na track ambayo inaitwa For Me akiwa ameshirikiana na Barnaba Classic. Video yake pia iko YouTube na ngoma pia ipo kwenye digital platform zote, na kila sababu pia ya kuendelea kuipush kazi yake na nini, na inakuwa shesha ile kinoma noma. Mimi naitwa Chris B the Entertainer, si kwao rais wa burudani Tanzania, na inakuwa poa. So tunaendelea kufanya ile kitu ambayo tunapaswa kufanya ndani ya
Ebony FM, hisi tofauti.